I was born in Malaysia
Nilizaliwa huko Malaysia
as a Hindu.
kama Muhindu.
I worship 333 million God.
Mimi niliabudu zaidi ya milioni 3 za miungu.
Anything that moves,
Chochote ambacho kingetembea,
anything that crawls,
chochote ambacho kingepita,
anything that flies,
chochote ambacho kingeruka,
anything that swims
chochote ambacho kingeogelea,
can be a god for a Hindu.
vyote vile vilikuwa mungu ya Wahindu.
They have lion gods. They have lion.
Wana mungu ambaye ni simba,
They have snake gods.
wana mungu ambaye ni nyoka,
They have elephant gods.
wana mungu ambaye ni tembo,
They have peacock. They have peacock gods.
wana mungu na tausi.
Hallelujah.
Haleluya.
And I used to worship them all.
Na mimi hapa unaponiona niliabudu hivyo vyote.
I used to worship the sun
Niliabudu jua, niliabudu mwezi, niliabudu hata nyota.
and the moon and the stars. Hallelujah. As my parents taught me to fear God.
Wakati wazazi wangu waliponiambia kuwa na hofu juu ya Mungu,
But the God that told me to pray, the gods that told me to pray to,
lakini Mungu pia aliniambia niombe.
was not the actual gods.
Huyo Mungu aliyeniambia niombe sio Mungu wa kweli.
Hallelujah. I used to go to temples,
Nilikuwa ninaenda kwenye hekalu,
sitting in front of idols
ninasimama, nakaa mbele ya sanamu
formed in a woman,
ambayo imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu na kuabudu hizo sanamu.
and worship them. They had eyes that cannot see.
Walikuwa na macho lakini haikuwa inaona.
They had ears that could not hear.
Walikuwa na masikio lakini haikuweza kuona.
They had mouth that could not speak.
Walikuwa na mdomo lakini hawakuweza kuzungumza.
They had hands that cannot reach.
Walikuwa na mikono lakini hawakuweza kugusa.
They had legs that they cannot walk.
Walikuwa na miguu lakini hawakuweza kutembea.
They had a nose
Walikuwa na pua lakini hawakuweza kupumua.
that could not breathe. These are the gods I used to sit and worship
Hii ndiyo miungu ambayo nilizoea kuiabudu,
because I was taught to fear God.
kwa sababu niliambiwa ni muhofu Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And my mother died when I was 7 years old.
Na mama yangu alikufa wakati nilipokuwa na miaka 7.
When I was 8 years old,
Wakati nikiwa na miaka 8,
I was diagnosed with an eye disease.
macho yangu yalipofuka, nilipata ugonjwa uliopofusha macho yangu.
The doctors were telling me I'm going blind.
Na madaktari wakaniambia naenda kuwa kipofu,
I did not want to believe
na sikutaka kuamini
because I had a desire
kwa sababu nilikuwa na shauku,
to be an engineer.
kwa sababu nilitaka niwe engineer.
Hallelujah.
Amen.
But I didn't want to believe
Lakini waliponiambia sikutaka kuamini
because I wanted to be an engineer.
kwa sababu nilitaka kuwa engineer.
I didn't want to receive the doctor's report.
Kwa hiyo sikutaka kupokea hiyo taarifa ya madaktari.
Hallelujah.
Amen.
When I was 9 years old,
Wakati nilipokuwa na miaka 9,
I was sexually abused by a family member.
nilikuwa nimefanyiwa ukatili wa kijinsia na ndugu wa familia.
Hallelujah. When I was age 14
Ni 14.
years old.
Nilipofika miaka 14,
Bishop, this is my testimony.
huu ni ushuhuda wangu.
I was raped by homosexuals.
Mimi nilibakwa katika hayo mambo ya kiulawiti, na
I have to share
inanibidi niwashuhudie
what I have been through.
yale ambayo nimeyapitia.
Hallelujah.
Amen.
My innocence was taken away from me.
Yaani ile haki yangu ni kama ilikuwa imeondolewa.
Hallelujah. My innocence was taken away from me.
Ile hali ya moyo wangu ilikuwa ni kama imeondolewa.
It was not an easy life.
Yale hayakuwa maisha rahisi.
I started drinking in a very young age.
Nilianza kunywa nikiwa bado mdogo.
I was involved with drugs
Nilikuwa nimeingia kwenye magonjwa, madawa ya kulevya na mambo ya ushoga.
and gangs. Age 27, I got married.
Mwaka nikiwa na miaka 27 nilioa.
And I got married to a Catholic girl. Edwin, why don't you come and help?
Nikaoa kwa nani? Nikaoa msichana.
Amen.
Amen.
But my marriage lasted me only 2 years.
Lakini ndoa yangu ilidumu kwa miaka 2 tu.
And it was very difficult for me to love my wife
Na kweli ilikuwa vigumu kumpenda mke wangu
because I was married to my alcohol.
kwa sababu nilikuwa nimeoa mtu ambaye pia ni mnywaji.
I used to drink every day.
Nilikunywa kila siku
Because of that,
kwa ajili ya hiyo hali.
my wife left me
Mke wangu aliniacha
because I was not showing her love.
kwa sababu sikuwa namuonyesha upendo.
I had a son.
Nilikuwa na mtoto wa kiume
She found another man
na akakutana na mwanaume mwingine
and she left me
na akaniacha
for another man.
kwa kwenda kwa mwanaume mwingine.
It was just then
Katika hali hiyo,
my life was turned upside down.
yani ni kama maisha yangu yaligeuka kichwa chini miguu juu.
Hallelujah. And I thought to myself,
Basi nikajiambia mwenyewe,
why am I living?
kwa nini ninaishi
What's the point of living?
hivi? Maisha yangu yana maana gani katika kuishi?
My eyes
Macho yangu
is affecting me.
yamekwisha kuathirika
Hallelujah. And my wife has left me for another man.
na mke wangu ameniacha, ameenda kwa mwanaume mwingine.
Hallelujah. And I was desperate,
Na kwa kweli nilijikatia tamaa.
looking for my wife and my son. Looking for my wife and my son.
Sasa nikaanza kutafuta mke wangu na mtoto wangu.
Amen.
Amen.
And it is then I started seeking God.
Sasa katika hali hiyo nikaanza kumtafuta Mungu.
I was desperate for God.
Nilikuwa na shauku kwa habari ya Mungu.
But which God was I desperate for?
Na yule Mungu ambaye nilikuwa ninamfuata,
I knew there was a God.
kwamba nilijua ya kwamba kuna Mungu.
But going to all these 333 million gods
Lakini kwa miungu hii yote 300 na zaidi milioni ilikuwa bado ni migumu.
was a very difficult thing. I used to go to sorcerers,
Nilikuwa ninaenda
witchcrafts,
kwenye uchawi
and I thought they were all gods.
na nikakuta walikuwa na miungu yao.
And I believed all religion
Na niliamini kila dini
led to one God.
wanaongozwa na dini moja na Mungu mmoja.
That's what I believed.
Kwa hicho ndicho nilichokiamini.
But one day, a Catholic sister
Siku moja sister wa Kikatoliki
who became a born again,
ambaye alikuwa amezaliwa mara ya pili
she saw me what I was doing.
akaniona kile nilichokuwa nikikifanya,
She saw that I was desperate for seeking for God.
na akaona ni kama nimekata tamaa kwa habari ya kumtafuta Mungu.
Hallelujah. And she said, brother,
Akaniambia, ndugu,
we have a meeting today in our house,
tuna mkutano leo katika nyumba yetu.
a prayer meeting.
Katika nyumba ya tutaomba, tutakuwa na ibada ya maombi.
Why don't you come to this prayer meeting
Kwa nini usingekuja katika ibada ya makanisa ya nyumbani
and see what Jesus can do for you?
na uweze kuona kile ambacho Yesu anaweza akafanya kwa ajili yako?
I thought to myself,
Nikajifikiria,
when I was young,
wakati nilipokuwa mdogo
I used to dream of Jesus.
nilikuwa ninaota kwa habari ya Yesu.
I used to go to temples.
Nilikuwa ninaenda kwenye mahekalu
I used to go to church
na wakati mwingine nilikwenda kwenye kanisa kumtafuta Mungu.
looking for God. So when she told me,
Kwa hiyo wakati aliponiambia kwamba
come, come today, we have a prayer meeting.
njoo leo tuna ibada ya maombi,
So I said, I will come.
nikasema nitakuja.
But I was not really wanting to go.
Lakini kweli sio kwamba nilikuwa natamani kwenda.
Hallelujah.
Amen.
So what I did,
Kile nilichokifanya,
I went to a restaurant
nilienda hotelini na nikaanza kunywa
and I started drinking. Because my wife was missing,
kwa sababu mke wangu hayupo,
my son was missing, I had to drink every day
mtoto wangu hayupo. Kwa hiyo ilibidi ninywe kila siku
to go to sleep.
ili niweze kwenda kulala.
Hallelujah. But as I was drinking,
Lakini wakati nilipokuwa nikinywa,
a thought came to my mind.
nikapata wazo katika fahamu zangu,
Let me give this Jesus one more chance.
hebu nimpe huyu Yesu nafasi moja zaidi.
So I went to this prayer meeting.
Kwa hiyo nikaenda kwenye ile ibada ya maombi,
I didn't know what I was getting into.
na sikujua kile ambacho, yani sikujua kile ambacho nitakipata ndani yake.
As I walked into the house,
Kwa hiyo nilipoingia kwenye ile nyumba,
I heard these ladies,
nilisikia hawa wanawake
they were praying in the Spirit.
wakinena kwa lugha kama unavyosema katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
See, I was warned.
Kwa hiyo nikapata hofu.
Don't associate with these charismatic Pentecostal people
Kwa hiyo nikaonywa, nilikuwa nimeonywa kwamba usishirikiane na hawa wa karismatiki wa Kipentekoste
because they'll brainwash you
kwa sababu akili zao zimevurugwa
and they will try to convert you
na watatamani kukugeuza uongoke ili uwe Mkristo.
to become a Christian. Hallelujah.
Amen.
But because I walked into the house,
Lakini kwa sababu ni tayari niliingia kwenye ile nyumba,
I didn't want to be disrespectful.
sasa sikutaka nivunje heshima yao.
So I stayed.
Kwa hiyo nilikuwepo pale
And a lady
na yule mwanamke
started saying this to me
akaanza kuniambia hivi,
because I was the only man there.
kwa sababu ni mwanaume pekee niliyekuwepo katikati ya wanawake,
I didn't know what prophetic words were.
sikujua maana ya maneno ya kinabii,
I didn't know the baptism of the Holy Spirit.
sikujua habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu,
I didn't know what speaking in tongues was.
sikujua maana ya kulia.
I was crying not because I was in pain.
Nilikuwa ninalia sio kwa sababu nilikuwa naumwa,
I was not crying because my wife left me for another man.
sikuwa ninalia kwa sababu mke wangu ameolewa na mwanaume mwingine.
I was crying because this presence that came over me
Nilikuwa nalia kwa sababu uwepo wake ulikuwa umenifunika na nikajazwa upendo mkubwa na nikasikia amani kubwa.
was so much of love, so much of peace. It was as if something was taken away from me.
Ni kama kuna jambo, kuna kitu kilikuwa kimeondoka kwangu, kimeondolewa kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
But I did not give my life to Jesus.
Lakini siku hiyo sikutoa maisha yangu kwa Yesu.
I went back, went to work.
Nikarudi nyumbani, nikaenda kufanya kazi,
After work, go and drink.
na baada ya kazi nikaenda kunywa,
Go back to an empty house.
nikaenda kwenye ile nyumba yangu niliyo peke yangu,
And then my heart is troubled.
na moyo wangu ulikuwa unafadhaika.
Then I think
Alafu nikafikiri
that prayer house,
ile nyumba ya maombi,
there is something about the prayer house.
kuna kitu fulani kiko kwenye ile nyumba ya maombi.
Let me go there.
Acha niende hapo tena.
I want to experience this presence that I felt.
Ninatamani kuhisi tena ule uwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
So I went back.
Kwa hiyo nikarudi tena,
They started speaking in tongues and prophesying.
wakaanza kunena kwa lugha, kunena kwa lugha.
But this time I didn't care.
Lakini kipindi hiki
But I wanted to experience
sikusikia chochote, lakini nilitaka kuhisi
that presence that I experienced last week.
ule uwepo ambao nilikuwa nimeuhisi.
So they started praying.
Kwa hiyo wakaanza kuomba.
Another lady prophesied,
Dada mwingine akaanza kutabiri.
My son, my son,
Akasema, mwanangu, mwanangu,
it is I, Jesus, who have called you.
ni mimi Yesu ninayekuita.
Hallelujah.
Haleluya.
Again, the Spirit will come over me
Sasa Roho Mtakatifu akaja tena juu yangu
and I will start crying.
na nikaanza kulia.
And so much of love
na nikasikia upendo mkubwa umejaa ndani yangu na ukafunika ndani yangu.
will come over me. Having that experience,
Katika kuhisi hali hiyo,
I still have not given my heart to Jesus
nilisema kwa habari ya kumpa Yesu maisha.
because I did not understand.
Sikutaka kumpa Yesu maisha kwa sababu sikujua, sikuelewa.
Having those experience,
Katika hali ile, uzoefu ule,
I will still go to temples
nilikuwa bado ninarudi tena kwenye yale mahekalu.
and I will still seek God in other places.
Lakini pia nilikuwa ninamtafuta Mungu katika hayo maeneo mengine.
But all the other gods
Lakini ile miungu mingine ambayo nimekuwa ndani yake,
that I've been to, I didn't experience what I experienced in the prayer meeting.
sikuwahi kupata huo uzoefu nilioupata katika ile nyumba ya maombi.
In the prayer meeting.
Katika ile nyumba ya maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Drink,
Nikanywa.
still no peace.
Japokuwa nakunywa lakini sipati amani.
Go to all the other gods,
Nikaenda kwa miungu mingine lakini sipati amani.
still no peace. I'll go back to the prayer meeting.
Nikarudi kwenye ibada ile ya maombi.
More prophetic words are given to me.
Unabii zaidi ukaendelea kutolewa kwangu.
And when a prophetic word is given to you,
Na wakati neno la kinabii linapotolewa kwako,
thank you, Satan will not waste his time
shetani hata inuka saa hiyo
to bring doubts into your life.
kuingiza mashaka katika maisha yako.
That's what happened to me.
Shetani huinua mashaka, na ndicho uwepo ulioshuka juu yangu.
It was a beautiful presence, a wonderful experience.
Jamani, ulikuwa ni uwepo mzuri mno, uwepo wa kushangaza.
How do I explain that?
Yani ni jinsi gani nilivyohisi huo uwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
Church, let me tell you something.
Ndugu kanisa, ndugu zangu, acha niwaambie jambo.
Nobody can convert you.
Hakuna mtu yeyote anaweza kukuokoa.
Amen.
Amen.
Nobody can convince you to become a Christian.
Hakuna mtu yeyote anayeweza kukushawishi uwe Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Nobody can force you to become a Christian.
Hakuna yeyote anaweza kukulazimisha uwe Mkristo.
Man cannot convince you
Yaani hakuna mtu au mwanadamu anaweza kukushawishi kwamba uwe Mkristo.
to become a Christian. When God convicts you,
Wakati Mungu anapokushawishi, haleluya,
hallelujah, when there's a conviction,
kuna kuwa na msukumo
there is a conversion.
ambao unakusababisha uweze kukubali kuongoka.
Amen. In other words, nobody can make you to become a Christian.
Kwa maneno mengine, hakuna mtu anaweza kukubadilisha kwa Mkristo.
Having that experience,
Kupata uzoefu huu,
I still did not give my life to Jesus.
nilitamani niweze kumpa Yesu maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I still didn't give my life to Jesus.
Bado sikuamua kutoa maisha yangu kwa Kristo.
I still drank.
Niliendelea kunywa.
And one day, as I was drinking the beer,
Siku moja wakati nilipokuwa nikinywa bia,
I heard an audible voice
nilisikia sauti ya kusikika masikioni
saying that you've come to me now.
ikasema, kama ukija kwangu sasa,
All those things that you have in the house,
yale mambo yote ulio nayo katika nyumba yako,
it's an abomination unto me.
yani yale ambayo ni mambo ambayo yananichukiza.
Amen.
Amen.
Because God knew
Kwa sababu Mungu alijua
that I built an altar
kwamba nilikuwa nimejenga hekalu
and I had a picture of Hindu gods,
na nilikuwa pale kwenye nyumba yangu nilikuwa na picha ya Mungu wa Kihindu.
all the good luck charm
Yani yale mahirizi yote ya bahati nzuri ya kutafuta bahati njema.
that I went to sorcerers,
Nikaenda kwa wachawi
they pray over that
na wakawa wanaombea yale mahirizi ya bahati nzuri, na wanakupa,
and they give it to you. Take this,
chukua,
put it in your pocket.
weka kwenye mfuko wako,
Wherever you go, you will win favor.
popote unapoenda, yani utapata kibali. Ukitembea na hayo mahirizi utapata kibali.
All those good luck charm
Yale mahirizi yote ya kuonyesha ya bahati nzuri yalikuwa juu ya yale madhabahu niliyokuwa nimejenga.
was in the altar. And God told me to get rid of it.
Na Bwana akaniambia, amen.
Hallelujah. I had no missionaries,
Sikuwa na missionary yoyote,
no apostles,
sikuwa na mtume,
no pastors.
sikuwa na mchungaji,
No one was there with me
hakuna mtu yoyote aliyekuwa na mimi wakati niliposikia sauti ya Mungu.
when I heard the voice of God. And I responded to the call.
Na mimi nikakubali ule mwito.
Hallelujah.
Haleluya.
So I told my friend, please call your pastor.
Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu, tafadhali muite mchungaji wako aje nyumbani kwangu.
Come to my house. She asked me why.
Akaniuliza kwa nini?
I want to give my life to Jesus.
Nikamwambia ninataka kumpa Yesu maisha yangu.
The pastor came to my house.
Mchungaji akaja nyumbani mwangu
He said, what do you want?
akaniambia unataka nini?
I said, I want to receive Jesus.
Nikamwambia nataka kumpokea Yesu.
Hallelujah.
Amen.
And I gave my life to Jesus.
Na hapo nikampa Yesu maisha yangu.
35 years ago.
Amen.
35 years ago.
Miaka 35 iliyopita.
Amen. And after giving my life to Jesus,
Amen. Baada ya kumpa Yesu maisha yangu,
I had to do something.
ilinibidi nifanye jambo.
I had to get rid of all the idols.
Ilibidi kwamba niondoe ile miungu yote.
I had to do a house cleansing.
Nilitaka nyumba yangu iwe takatifu, safi.
After getting rid of